Mikakati kabambe ya miradi ambayo itawezesha miradi ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu chini ya Idara ya Ujenzi na Maendeleo Mjini katika kaunti ya Siaya. Kulingana na mhandisi mkuu wa idara hiyo Moses Ongweno, serikali imeweka kipaumbele ufadhili wa miradi hiyo. Ujenzi huo wa nyumba utafanyika katika eneo la ekari 5 ambalo limetambuliwa na serikali ya Siaya karibu na uwanja wa Siaya. Gavana wa Siaya James Orengo akisema kuwa mradi huo utawezesha wakulima wa Kenya kupata nyumba za bei nafuu.
Katika miradi iliyokwama, serikali imeweka mikakati itakayowezesha ujenzi wa nyumba za bei nafuu chini ya Idara ya Ujenzi wa Maendeleo Kaunti ya Siaya. Kulingana na Gavana James Orengo, miradi hiyo itaangazia mahitaji ya usoni itakayobadilisha sura ya Siaya katika njia nyingi.
Do a design for the municipal market, to look at the affordable housing and a number of ESP markets that have been earmarked for construction. So our focus is on the affordable housing and the municipal market. So for the first phase, we will have at least 4 blocks that should give us 240 units of different typologies. We have 2 bedrooms, 3 bedrooms, we have 1 bedroom and bedsitter.
Kwingineko, zoezi la kwanza la kukagua utumizi wa dawa za kulevya lilifanyika katika uwanja wa mchezo wa Riruta, eneo bunge la Dagoretti, chini ya mkewe naibu rais Bi Dorcas Rigathi. Kulingana na mkuzaji wa biashara na mahusiano ya jamii Elizabeth Wamea, alisema kuwa kufuatia uchunguzi wa kimatibabu, asilimia 90 walikuwa katika kiwango cha utegemezi wa dawa za kulevya.
It has been great engagements even as the dear counselors have been able to screen. And through that screening, we realized that for the 2 days, about 90% are at dependency and 10% are not on that side. So I must say that this initiative will give us a better perspective of ensuring that the lovely gentlemen have a holistic approach of the same.
Wamea alitoa wito kwa ushirikiano wa sekta ya matibabu, serikali ya kitaifa na kaunti, sekta ya kibinafsi na jamii kushinda vita dhidi ya dawa za kulevya. Hadasa Christel, Runinga ya Look Up.